Ukifungua Biblia yako Yohana 14:24 anasema amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Anasema usiwe na fadhaiko moyoni kwa sababu ya magumu unayokutana nayo katika ndoa yako, kwa sababu ya changamoto ambazo unakutana nazo. Anasema amani yake anatupa na atoavyo yeye sio kama ulimwengu unavyotoa. Anaposema amani yake, maana yake sio ya kwetu. Kwa hiyo hatuendi kuomba kwa ajili ya amani yako. Tukubaliane kabisa ili tusije tukaharibu maombi. Tunaenda kuomba kwa ajili ya amani ya Kristo iwe katika maisha yetu wanandoa. Sio amani ya kwetu inayohusiana na mambo ya dunia hii. Hayo ndio maombi ambayo tunaenda kuomba na ni kitu ambacho tunahitaji sana. Maana anasema amani yake, amani nawaachia, amani yangu nawapa. Ya nani? Ya Yesu, sio ya kwetu. Maana yake hatuwezi kuipata bila Yesu. Sio amani ambayo inapatikana kwa jitihada za akili, inapatikana kwa kanuni za imani. Inapatikana kwa kanuni za imani. Na ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, Wafilipi sura ya 4 6 na 7 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Anasema tusifanye chochote bila maombi. Ndio maana tunaenda kuomba leo kwa ajili ya wanandoa tuwe na amani. Lakini anasema kwamba tutakapoomba, tutakapomshukuru Mungu, tukipeleka haja zetu, anasema amani ya Mungu inayopita akili zote itahifadhi mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kuna eneo ndani ya Yesu Kristo ambayo mioyo yetu na nia zetu zinahifadhiwa. Na hilo eneo kinachosababisha kuhifadhi ni amani ya Mungu. Maana anasema amani ya Mungu itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Kwa hiyo kumbe amani ya Mungu ni mahali ndani ya Yesu Kristo ambapo anahifadhi mioyo na nia zetu. Sasa sikiliza kwamba haijalishi changamoto unazopitia kwenye ndoa, haijalishi mambo unayokutana nayo, iko namna ambavyo ndani ya Yesu Kristo nia yako inaweza ikahifadhiwa. Kwa hiyo kama umepita kwenye ndoa mpaka ukafika mahali ukamwacha Yesu, ukafika mahali haumtukuzi tena Yesu, ujue kuna shida, kwa sababu kama nia yako na moyo wako umehifadhiwa ndani ya amani, ndani ya Yesu Kristo, ndani ya amani ya Mungu katika Kristo Yesu, maana yake hizo vurugu katika ndoa haziwezi kufika hapo mahali, hata zikaondoa nia yako katika Mungu, zikaondoa moyo wako katika Mungu. Kwa hiyo kama moyo wako umetoka kwa Mungu, usifikiri ni kwa sababu ya mapito ya hiyo ndoa. Kuna kitu fulani hakiko sawa, na ndicho tunatamani leo turekebishe. Hallelujah. Na kwa nini tunahitaji kuomba amani ya Kristo? Ni kwa sababu katika Wakolosai 3 mstari wa 15, Wakolosai 3:15 anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Anasema amani ya Kristo iamue ndani yetu. Kwa hiyo kumbe maamuzi yetu yanatakiwa kulingana na amani ya Kristo ndani yetu. Sasa ukiwa na amani ya kibinadamu huwezi ukaamua mapenzi ya Mungu. Ukiwa ukosa amani ya Kristo hautaamua kama Mungu anavyotaka. Anasema hiyo amani ndiyo inatakiwa ifanyike kuwa muamuzi, lakini leo watu wanaamua kutokana na amani ya akilini. Amenifanyia hivi, kwa hiyo na mimi nina ngoja na mimi nimuonyeshe. Ambaye anatembea tembea huko anafikiri mimi watu hawanipendi. Anaamua kutokana na amani ya akilini, lakini tunatakiwa kuamua kutokana na amani ya Kristo. Anasema ndio tulioitiwa kuwa mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja anazungumzia kanisa, lakini pia ikatazi hapa kuzungumzia ndoa. Kumbe hata wanandoa tumeitiwa kuwa na amani ya Kristo. Inatufanya tuwe mwili mmoja katika Kristo, kwa kuwa sisi ni ndugu katika Bwana.